Shangwe zilitanda katika eneo hili la Chebiuk kufuatia kurejea kwa mzee Jason Song'oiwo ambaye amekuwa mafichoni. Kurejea kwake kukiwa ishara ya kuimarika kwa amani katika eneo hili la Chebiuk ambako wenyeji wamekuwa wakiishi na uoga, wengi wakiwa mafichoni tangu mwaka 2006 kufuatia vita baina ya jamii mbili zilizopakana katika eneo hili.
Walitufurusha sisi katika mashamba yetu, na huyu mzee ni mmoja wao ambaye alitolewa kwa nguvu, na wakati alitolewa wakaleta jamii kutoka mbali, na wakaaji wa sehemu hii hawakupatika, ndio alafu vita ikaanza.
Mzee Song'oiwo anakumbuka vyema eneo lililokuwa makao yake na jamaa zake, eneo ambalo hawajalikanyaga kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita.
Tuko tayari kuomba Bwana kwa heshima.
Alikuwa mwanaharakati wa amani kupatanisha jamii mbili zilizokuwa zinazozania ardhi hii, lakini jamii moja ikaamua kutumia nguvu.
Karibu mzee.
Vita vikaibuka na matokeo yakawa watu wamefurushwa makwao na wengine kuuawa.
Kongoi guka.
Mambo ya siasa ndio aliondoa mimi hapa. Na waliondoa mimi hapa mwaka 2006, 2006 ndio mimi nikatoka hapa sababu ya siasa. Nilipoona wale watu wamekuja kama watui, wanatafuta kunataka kunimaliza maisha yangu.
Sasa kurejea kwake hapa kunaashiria kurejea kwa amani, huku waliofurushwa wakiwa tayari kuanza upya, japo wanatarajia pia haki kutendeka. Damaris Kitavi, KTN Leo Jumapili.